George Ambangile amtaja Inonga Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mchambuzi wa masuala ya kabumbu ama soka, ambapo leo hii kupitia kipindi cha michezo cha Sports Arena ya Wasafi FM, mchambuzi wa masuala ya kabumbu George Ambangile ametoa kauli kuhusu uwezekano wa kumuona Henock Inonga Baka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na kabla ya kukupeleka katika kile ambacho amekizungumza George Ambangile, nikukumbushe tu ya kwamba Taifa Stars ama timu ya taifa ya Tanzania hiyo ipo kule nchini Ivory Coast, ambapo usiku wa jana ilikuwa na kibarua kigumu kweli kweli cha kuvaana na kikosi cha timu ya taifa ya Zambia katika mchezo ambao kwa bahati mbaya kubwa kwa Tanzania ulimalizika kwa sare ya bao 1-1, bao la kuongoza ama utangulizi lake Simon Happygod Msuva ambalo liliipa Taifa Stars uongozi kwa kipindi cha muda mwingi wa mchezo kabla ya Patson Daka, nyota wa kikosi cha Leicester City ya kule nchini Uingereza, kupindua matokeo na kuisawazishia timu ya taifa ya Zambia. Huo ulikuwa ni mchezo wa kundi F la kombe la mataifa ya Afrika, yani AFCON, inayoendelea kule nchini Ivory Coast. Lakini pia nikukumbushe mapema kabisa majira ya saa 11 za jioni kulikuwa kuna mchezo mwingine wa kundi F kati ya timu ya taifa ya Morocco dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Katika mchezo huo Henock Inonga Baka alitumika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Nyota huyo wa kimataifa wa DR Congo ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba alilazimika kuto kuendelea na mchezo mara baada ya kupata majeraha maeneo ya kichwa, ambayo majeraha hayo yalipelekea ashindwe kuendelea na mchezo kutokana na changamoto za kutoka damu, lakini pia tahadhari dhidi ya jeraha hilo. Lakini kutokana na jeraha hilo DR Congo alifanikiwa kupata mkwaju wa penalty ambayo kwa bahati mbaya mshambuliaji wa kikosi hicho Cedric Bakambu akakosa. Sasa uwezo mkubwa ambao umeonyeshwa na nyota wa kimataifa wa DR Congo Henock Inonga Baka, lakini pia uwezo mkubwa ambao ulikuja kuonyeshwa katika mchezo wa usiku kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Zambia, uwezo wa beki ama mlinzi huyo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ibrahim Abdullah Baka umemfanya George Ambangile atoe kauli ambayo imepokelewa kwa mitazamo ya tofauti na wadau mbalimbali wa soka hapa nchini. Sasa nitanukuu kile ambacho amekisema George Ambangile kupitia kipindi cha michezo cha Sports Arena ya Wasafi FM, ambapo amesema katika maisha yake miongoni mwa vitu ambavyo anavitamani katika maisha yake ya soka kuvishuhudia ni kuona nyota wawili Henock Inonga Baka pamoja na Ibrahim Abdullah Baka wakicheza katika kikosi kimoja, yani nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba pamoja na nyota huyu wa Yanga wacheze kwenye timu moja. Na akatoa kauli ya kusema na nukuu kile ambacho anakisema, natamani kuona siku moja viongozi wa Simba au Yanga yoyote kati yao wakatoa sadaka ili tuwaone nyota hawa wawili wakicheza katika timu moja, yani Henock Inonga Baka kuvaa jezi ya Young Africans au Ibrahim Abdullah Baka kuvaa jezi ya Simba SC. Wewe umeipokeaje kauli hiyo? Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia comments hapo chini, share na like contents mbalimbali. Usisahau kujiunga nasi kama bado haujawa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.